Waswahili wanasema mji tayari umeisha kuwa mzito, watu wakishapata futur wanakuwa na energy sana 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 ya kutosha kuweza kuzungumza maswala mbalimbali. So right now trending stories zinamhusisha Madam WEMA SEPETU, yes, totals ya zamani ya star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Siku moja baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma kuweza kutease kupitia katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuufahamisha umma kana kwamba atakwenda kutoa msaada wa kuweza kuzisaidia kaya 500, yani familia 500 kwa ajili ya mchakato wa ulipaji wa kodi ya nyumba. Story imeendelea kuwa viral sana, ukiachana na sehemu ya maneno ambayo WEMA SEPETU ameyazungumza Zari the Boss Lady ambaye alikuja kumwattack Diamond Platnumz akimwambia asije akawa anajifanya wema sana kwa wananchi au kwa Watanzania, ilhali apate hata nafasi ya kuweza kuwa anazungumza na watoto wake na kuweza kuwajali watoto wake kwa maana ya masuala ya child support. Let's back on the net, kwa sababu hiyo ni taarifa ambayo tayari tumeisha share kupitia hapo kwenye YouTube channel yetu. WEMA SEPETU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika bandiko refu sana kwenye ukurasa wake ambalo linaonekana kuwa ameshindwa kama kujizuia hivi kutokana na kile ambacho amekifanya star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. WEMA kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti sehemu ya pics ambayo star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa imeweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kufahamisha umma wa Kitanzania kuhusiana na kile ambacho atakwenda kukifanya Jumatatu ya tarehe 27 ya mwezi April mwaka wa 2020. WEMA SEPETU ameandika kama ifuatavyo: wanasema unapotoa na Allah pia anakuongezea pale ulipopungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi aende akakuongezee maradufu. Kutoa kweli ni moyo na sio utajiri. Maana kama ingekuwa ni utajiri, basi nina imani wangefanya Madonna wenga hapa mjini. But why you? Yani kwa nini wewe Diamond Platnumz? WEMA akaendelea kwa kuandika akasema, I have always known you to be a sweet and a caring person from day one. Kumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuambia kuwa na bata anakulaga we na rafiki zako na kucheza rege na maskini wenzako. Hichi unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na rege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua za kheri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi. Case you deserve it, kwa sababu unastahili kwa zaidi ya 100%. WEMA amehitimisha kwa kusema, nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi inanifurukuta. Yani is like kama anakuwa anapepesuka, yani anakuwa anatekenywa tekenywa hivi, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo linaonekana kuweza kutengeneza tija pia kwenye sura ya sanaa ya Tanzania. Anasema, na ndio maana nikasema jamani, nini kujifikirisha nafsi, nimeposti. God bless you Naseeb. Akamtag Diamond Platnumz, akaweka emoji ya kucheka cheka, akasema sijui nizime comments. Ah bwana, sizimi. You are true definition of an icon. WEMA SEPETU anamaliza on the sides kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweza kuchapisha chapisho ambalo linaonekana sasa kuibua jambo zito sana mjini, kwa sababu the stories before WEMA hajafanya hili ilikuwa ni kuhusiana na WEMA kuhusishwa kuweza kurejeana kwenye masuala ya kimapenzi na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Sawa, kwa sababu Diamond amekuwa tagged kwenye comment ama kwenye Instagram account ya WEMA SEPETU na kupeleka kwenye comment section ili kufahamu kile ambacho amekijibu star huyo wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Mshikaji amedondoka kwenye comment section na kuweza kusema shukran sana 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 madam, akaweka dash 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 kama ana maneno fulani hivyo kuongezea. Akasema Mwenyezi Mungu akuongezee roho ya upendo na uthamani. Akaweka emoji ya kushukuru, ikiwa ni sehemu ya kutambua thamani ya kile ambacho Madam WEMA amekifanya kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa star huyu wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma kwenda kwa WEMA SEPETU. Madam WEMA, mambo ni moto, mambo ni boom boom, mambo ni fire. Nafasi kwa Simba, nafasi kwa Yanga.
Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana. Miongoni mwa washikaji ambao wamecomment ni Juma Lokole, one of the favorite presenters kupitia 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam. Ameandika mama kubwa, mama Mujengo, dua lako limepita kabisa, yani umetoa kutoka moyoni kabisa. Bana, akaweka emoji ya kushukuru ikiwa ni sehemu ya kusema Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa sehemu ya kile ambacho umeweza kukizungumza. Allah akubariki pia kwa kuweza kujitoa na wacha we kweli bana, nafsi ingefurukuta ingefukurukuka au ingefurukukuta. Noma kweli, ili neno fulani hivi ambalo Wema amelitumia hapa kidogo kama ni la kibabe. So hiyo ni sehemu ya tag ambayo imeendelea kuzungumzwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii for today. Wanasema molodoilide. Hatari sana. So hivi siku za karibuni star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekuwa anahusisha kurejeana kimahusiano na Wema Abraham Sepetu. Na kama unakumbuka, Wema aliwahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiujulisha umma wa Kitanzania ama fans base yake kwamba ikifikia muda wa kumtangaza yeye kuweza kurejeana na Diamond Platnumz, atafikia hatua atakama mbele ya hadhira na kuweza kuzungumza ukweli wa kila kitu ambacho kitakuwa kinazungumzwa kati yake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Swali la kwanza la kujiuliza ni muda tayari mwafaka umefika, na ndio maana Wema amemposti Diamond Platnumz kwenye sehemu ya tukio kubwa ambalo amelifanya. Ni kweli Wema alikuwa anafurukutwa na matukio mengi ambayo mazuri ambayo Diamond alikuwa anayafanya. Kwa nini hakuwahi kufanya hivyo siku za nyuma, na kwa nini aje afanye katika muda huu ambao story nyingi zinazungumza zikimhusisha kuweza kurejeana kimapenzi na Diamond Platnumz? Molodo ilide. Queen Darina, dada wa star muziki wa Bongo Flava kutokea kipande cha WCB, malkia mwingine ambaye anafanya mambo yake makubwa, naye amedondoka kwenye comment section bwana, akaweka emoji ya fire, yani mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni matarita, mambo ni omulilo, mambo ni moto. Akaweka hiyo comment, then akaweka comment hiyo, na hii watu wanaitafsiri kama inazungumza zaidi ya eneo moja. Amefurahishwa na ambacho amekifanya Wema Sepetu, amefurahishwa na replying comment ya kaka yake Diamond Platnumz, amefurahishwa na the stories ambazo zinamhusisha Madam Wema kuweza kurejeana na kaka yake kwa maana ya Diamond Platnumz, au ni kusema kwamba ndio imefika ule muda wa kwamba Wema Madam alikuwa amesha tu promise kwamba ikifikia time atakuja kukama up na kushare na sisi kila kitu kuhusiana na sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Oya, wanasema shida yangu ni shida, of course shida yako ni shida yangu, pamoja tutaishinda corona. Hili nalo litapita. Imekuwa ni sehemu ya hashtag ya star muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. By the way, unajua Diamond na Wema Sepetu wanaonekana kuchafua hali ya hewa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na sehemu ya movement ambayo inaendelea kuzungumzwa. Yes, replying ya kizazi kabisa. Na huu tunaweza tukausema ni kama uthibitisho ambao unathibitisha kwa angalau asilimia kadhaa kwamba sasa hivi Wema Sepetu na Diamond Platnumz it is seem like kwa kama wanaongea hivyo watu wawili, na ndio maana imekuwa ni rahisi kwa Diamond kuja kwenye comment section kwenye Instagram account ya Wema Sepetu na kuweza kureply kwa maana ya kujibu sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa namna moja ama nyingine. So guys, boys and girls, you can drop your comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Swali la msingi ni matukio mangapi ambayo Diamond alishawahi kuyafanya huko nyuma ambayo yalikuwa yanaonekana kuigusa jamii moja kwa moja, lakini Wema hakujitokeza mbele na kuweza kutoa comment zake? Kwa nini atoke sasa kwenye kipindi ambacho anahusishwa sana kuweza kurejeana na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz? Nyeupe kama tishu. Mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.